Naam, mtazamaji wa DSJ Online TV, karibu sasa katika kipindi cha Vunja Ukimya. Hapa tutahabarishwa habari mbalimbali juu ya mahusiano. Nafahamu unaelewa maana ya kuvunja ukimya ni kuzungumza kile ambacho unacho ili tushare pamoja katika kipindi chako kizuri kabisa cha Vunja Ukimya. Nipo nami Deus Boniface kukuongozea kipindi kizuri, kaa tayari kabisa kabisa, na nikumbushe kwamba time ni saa 10 na dakika 5. Ukiwa upo labda chumbani na shughuli zako au sebuleni hata ofisini, basi kaa tayari kupata habari mbalimbali juu ya Vunja Ukimya. Siku ya leo tutakuwa na mgeni sambamba na kujua matatizo, changamoto. Anaitwa Samson, ni mtaalamu wa afya kutoka shirika la Champion Vunja Ukimya. Huyu atatuhabarisha mambo mbalimbali. Pia tutaruhusu simu kama dakika 2 tu kwa wewe ambaye unanitizama kwa hivi sasa kuchangia nini ambacho mtizamo wako. Nafikiri tutashare pamoja kuhusiana na taarifa ambayo tutakuwa tumekuwekea hewani kwa time hii. Lakini pia tutakuwa na burudani ambazo zitaelimisha masuala mazima ya elimu ya masuala ya afya. Karibu sana, tuko pamoja. Twende breki, baada ya hapo tutarudi tena na tutazungumza na mgeni wetu Samson kutoka Champion Vunja Ukimya. Usitoke, kaa hapo hapo. Karibu. Naam, kama ilivyo ada tunaye Samson Kesi, ni mmoja kati ya wataalamu wa shirika la Champion Vunja Ukimya. Samson Kesi, habari yako bwana?
Salama, habari za wakati huu?
Jina lako kamili, mtazamaji labda pengine kwa kufahamu zaidi, na umetokea wapi na ni mtaalamu wa nini hasa, watazamaji waweze kukufahamu. Samson Kesi, karibu.
Okay, kwa majina naitwa Samson Kesi, ni mtaalamu wa afya ya mahusiano. Sio afya tu, afya ya mahusiano. Ni kutokea katika shirika lisilo la kiserikali la Champion ambalo linajihusisha na masuala mazima ya kutoa elimu juu ya rika na masuala mazima ya kijamii. Yaani semea kijamii kuanzia mahusiano, kuanzia psychology na vitu vingine ambavyo vinaikumba jamii au vinaifesi jamii.
Jamii kama mnatutizama kwa sasa, Samson ameongea mengi sana, na usitoke hapo ulipo, kwa sababu tuna mengi ambayo ya kushare pamoja na wewe, changamoto sambamba na matatizo mbalimbali. Sehemu ya kwanza ni ndani ya nyumba. Tuko ndani ya nyumba hapa na jamii huko, nafikiri wanatutizama wako ndani ya nyumba, na wale wote wako kwenye mahusiano pia wako ndani ya nyumba. Napomaanisha ndani ya nyumba, yani kwenye mahusiano, baadhi ya jamii, wanajamii wengi sio maarufu, raia wa kawaida, hata wafanyakazi pia. Kumekuwa na changamoto nyingi sana pale ambapo kunakuwa na tatizo hasa la kuachana, na wengi wamekuwa wakizungumza kwamba wengine tamaa zinawaponza, na wengine wamekuwa wakisema kwamba wanapenda kuwa na mwanamume mzuri au binti mzuri. Unajikuta akiingia kwenye mahusiano tayari wanaingia tatizo, conflict, na baadaye kuachana. Unahisi tatizo ni nini inawakabili wanandoa sambamba na watu kwenye mahusiano ndani ya nyumba?
Tukija kwenye swala la mahusiano, binadamu kiuhalisia ameumbwa kutamani. Unapokuwa kwenye mahusiano, si kwamba mwili, yani akili yako itaridhika. Ni wachache sana ambapo tunasemea kwamba wanaridhika na ile hali ya kuwa tayari kwenye mahusiano. Lakini tayari sio mwanamke, sio mwanaume, baadhi yao, sisemei kwa ujumla, lazima wanakumbwa na hali ya tamaa. Na kinachopelekea tamaa ni macho. Yaani kwamba binadamu kila siku ni wapya, yaani unakutana na watu wapya. Kwa hiyo na wewe tamaa zako ukiziendekeza zinakusukuma wewe kuhitaji kuwa na mtu mpya na kuona kile ulichonacho hakifai tena. Kwa hiyo ni tamaa ndio zinapelekea mahusiano mengi kuvunjika.
Tamaa Sawa. Haya yote yanafanyika kwenye jamii, ndani ya nyumba, aidha mashuleni, majumbani, kwenye familia. Sasa kwa faida ya mtazamaji wa DSJ Online TV, labda kwa pamoja nini cha kufanya ili kuondokana na haya matatizo ambayo yanawakabili wanajamii huko majumbani? Samson, mtaalamu.
Cha kufanya kwa sasa tunaongelea mahusiano, sio wanajamii wote, yani ndio mahusiano lakini ya kimapenzi. Kuanza kuitengeneza psychology. Unapokuwa na mtu kwenye mahusiano, jua kabisa umebeba dhamana ya watu wawili au zaidi. Sababu mwisho wa siku mahusiano huzalisha ndoa, ndoa, familia, familia mwisho wa siku huwa ni taifa, sababu tunaona taifa au jamii inaanzia kwenye familia. Yaani walikutana watu wawili wakazaliana, wakaenda.
Kwa hiyo tuanze kutengeneza saikolojia zetu. Tunapoingia kwenye mahusiano, kwanza tujue tunaenda kukutana na tabia mpya za mtu mwingine. Je, wewe umejipangaje kwanza kwenye akili yako kuhakikisha kwamba zile tabia unazichukulia kama tabia za mpenzi wako au mwenza wako? Je, utakuwa tayari kumrekebisha kama atakuwa anakosea? Utakuwa tayari kurekebishwa kama na wewe utakuwa unakosea, ili mfanane, sababu msipokuwa mnaendana mnafanana, mtakuwa mnapishana, na mkipishana ndio inakuja kutokea kuvunjika kwa mahusiano au kuvunjika kwa ndoa. Sababu vijana wengi sasa hivi wanakimbilia kuoana kabla ya ndoa, sababu kuna stage tatu. Kuna urafiki, upenzi, uchumba, kisha ndoa.
Rafiki, penzi, chumba.
Ili ufikie ndoa lazima upitie kote huko. Kwanza mjuane huku kote, yani mfahamiane vilivyo, ili ukiingia unaingia unajua kabisa huyu mwenzangu ana weakness hii, ana strength hii. Yani nikisema weakness kwamba ana udhaifu huu, ana ubora huu. Mimi niko kwenye ubora huu, niko kwenye udhaifu huu. Msomane. Yani ile hali ya courtship, yani uchumba umewekwa kwa ajili ya kusomana. Sasa watu wengi wanavuka ile stage, wanaingia kwenye ndoa moja kwa moja. Umeona? Kwa hiyo akiingia ndoa moja kwa moja ndipo anapoanza sasa kumsomea mwenzake kwenye ndoa. Anakuja kukuta ana tabia tofauti na alizomwona nazo mwanzo. Akishakuwa katika ile hali, wanapishana. Wakishapishana ndio kudharauliana, mifarakano, ndoa zinavunjika, mahusiano yanavunjika, tunaanza kuona kama ni unyanyasaji. Lakini wewe mwenyewe ulijenga muda wa kumsoma mwenzi wako, ulijenga muda wa kumfahamu vizuri kabla hamjaenda kwa wazazi kukimbizana kwenda kuoa kwa mashehe, kwa makanisa, maaskofu, mlijuana. Kwa hiyo ile kujuana kabla ya ndoa na ile katika hali ya uchumba inasaidia zaidi kuja kuishi katika maisha ambayo ya furaha na ya amani, sababu tayari mimi bwana mpenzi wangu yuko hivi na hivi, tayari ushamjua. Akiwa na hasira anakuwa na hali hii, atasonya. Kwa hiyo somaneni kwanza, juaneni, msiharakishe kwenda kwenye ndoa. Somaneni, juaneni, halafu mwisho wa siku mfikie katika hatua ambayo ni ya mwisho, kilele cha mahusiano yenu ambayo ni ndoa, mnaishi kwa amani na kujenga familia.
Mtazamaji wa DSJ Online TV, ni mtaalamu wa masuala ya afya kutoka shirika la Champion Vunja Ukimya. Nafikiri umemsikiliza darasa tosha kabisa, darasa ambalo bila kulipia hata chochote. Lakini leo kupitia Vunja Ukimya ya DSJ Online TV umepata mengi ya kufahamu. Mtazamaji, hapo ulipo unaruhusiwa kupiga simu kuchangia, na mtaalamu wangu akiwa bado yuko ndani ya nyumba hapa. Tumia nambari ya simu 0712 56 56 59. Usibipu, piga ili uweze kufahamu mambo mengi, au unaweza ukatuma message tu, ujumbe mfupi tuweze kukusomea hapa. Lilian Lusajo kutoka Mbeya anasema, mimi nilikuwa na mpenzi, nilikuwa nampenda sana, na yeye alikuwa ni mwanamume, na nilikuwa namtunza, nampa kila kitu kwa sababu nilikuwa nafanya kazi. Sawa kabisa. Sasa huyu boyfriend wangu nilimpa kila kitu na tulipanga tuoane, lakini alinicheat. Nisaidie kwa mwelimishaji hapo, nini tatizo lililotokea hapo? Lilian Lusajo anasema alikuwa na mpenzi na alikuwa akifanya kazi na alimpa kila kitu yule mwanandoa wake mtarajiwa, lakini bado huyu mwanandoa mtarajiwa alitoka, na maana alikuwa akimwendo kila kitu. Anakwambia nini ambacho kilitokea hapa? Umsaidie huyu
Chiti, tuseme udanganyifu ni tabia ya mtu binafsi. Yaani haijalishi wewe ni mwanamke au ni mwanaume, lakini kwenye swala la uongo halina jinsia wala halina kusema kwamba huyu bwana, kumpima mtu kwa macho. Kinachotokea hapo ni kwamba yule mwanaume alishindwa kuthamini upendo anaopata, kwamba inaweza kuwa ilikuwa ni, siwezi kumtetea kwamba niseme ni bahati mbaya au ni nini au ni kujisahau, lakini ukishajijua uko kwenye mahusiano alafu umebeba dhamana ya moyo wa mtu, lazima uwe unajiheshimu. Kwa hiyo alichokosa huyo hapa, kilichotokea kwake ni yule mwanaume kukosa heshima, alishindwa kujiheshimu na kuheshimu mahusiano aliyoko nayo. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye mahusiano, nachoweza kumshauri kwamba ajaribu kumsoma mtu tabia kabla ya kujimaliza. Unajua kuna ile kuingia mzima mzima. Soma tabia ya mtu, jaribu kufanya hata majaribio fulani, tumia marafiki zako kumjaribu mpenzi wako. Je, huyu niliyoko naye ni sahihi? Watu wengi sana tunakimbilia watu vitu vilivyo bora kuliko sahihi. Unajua unaweza ukaenda sokoni, nitolee mfano sokoni, ukaenda ukanunua kiatu, nataka kununua kiatu, naenda pale Kariakoo, naenda pale Karume, nahitaji kununua kiatu cheusi lakini namba 40. Mimi nimekuta na kiatu cheusi lakini namba, nimekuta na kiatu cheupe lakini namba ni 40.
40.
Mimi nataka kiatu cheusi.
Kwa hiyo cha msingi pale ni kununua kitu sahihi, kwamba una wakati unaingia kwenye mahusiano, tafuta mtu sahihi kwanza, ubora utengeneze wewe. Hakuna mtu ambaye sio muongo, lakini unapokithiri, unapozidi, ndipo tunakuja kuumizana. Kwa hiyo jaribu kumsoma mtu kabla hujaamua kujimaliza moja kwa moja.
Naam, Lilian, nafikiri umepata maneno kutoka kwa mtaalamu. Kuna huyu mshiriki wa pili anasema naomba jina langu lisitajwe, lakini kwa faida ya wengine ambao wanasikiza kipindi kizuri nimependa, naomba huyo mtaalamu ataje anapatikana vipi kwa mtandao na namba ya simu, kwa sababu mimi ni mtu maarufu, sitaki kutaja jina langu, lakini matatizo mbalimbali yananikabili. Naomba mtaalamu ataje namba ya simu au anapatikana kwa mitandao ipi ya kijamii. Mtaalamu Samson.
Okay, mimi kwa upande wa mitandao ya kijamii nimwambie tu mtazamaji wa Vunja Ukimya kwamba ninapatikana kwa namba ya simu ya 0659 100 722, au katika mitandao ya kijamii Facebook pale utanipata kwa jina la Samson Kesi MC Sam TZ. Instagram napatikana kwa jina la MC_SamTZ100. Ukiingia pia kule Snapchat napatikana kwa jina hilo hilo Sam TZ. Ukiingia pale TikTok napatikana kwa jina la @MCSamTZ100.
Samson, mtaalamu. Muda sio rafiki, mtazamaji wa Vunja Ukimya, hakuna chenye mwanzo akikosi kuwa na mwisho, lakini natumai umejifunza mengi sana juu ya masuala ya mahusiano. Pasipo na mahusiano bora, nafikiri maisha hayaendelei, umaskini na mambo mengine yanaendelea.
Ingia mje mdangu
Asante sana Samson Kesi, karibu sana ndani ya Vunja Ukimya.
Nakushukuru sana. Asante sana.
Umeoa?
Nakubali ukubali.
Ni swala binafsi.
Mapenzi hayo
Swali basi, maana naona uko
Eh.
Wewe ulikuja duniani ukatafuta, utaondoka duniani utaacha.
hivi. Asante, siku nyingine tutakuwa pamoja sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Vunja Ukimya, tukutane kipindi kijacho. Mwanzo wa kipindi hiki basi mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Asante. Deus Boniface ulikuwa nami, tukutane kesho.